Nilikuwa naishi naye nyumbani. Siku ya Jumapili nilikuwa na sherehe ya mtoto pale nyumbani, alikuwa anafanyiwa kipaimara. Sasa ile mchana nilienda kuzungusha samaki na mtoto mgongoni. Saa 12 nikabidi turudi. Nilivyorudi pale, akawa mtoto yupo ndani, alivyokuwa yupo ndani, mtoto akawepo ndani na babake, mimi nikaa nipo nje tu na mama mwenye nyumba wangu na watoto na wajukuu zake pale, na kazi ya kupiga stori pale, sababu watoto walikuwa wanafanyia kipaimara. Hapo ikatoka mtoto anacheza tu ndani vizuri. Wakati tumekaa mpaka saa 2, akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoenda naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni. Nikaambia mama mwenye nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyo arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nini nimfuatilie? Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili, hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili. Ndo nikamkuta huyu mama balozi. Balozi wangu huwa anaongea na simu. Namtafuta hapo Mama Eliza. Akasema Mama Eliza gani? Hapo anapokaa. Kabidi na mimi nikawa napita, nikasema mbona ananitaja? Kabidi nirudi nyuma kidogo. Akaambia Mama Eliza mwenyewe huyo hapa. Mama Eliza unaitwa. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna mtoto kaokotwa huko ubalozi wa pili. Nikasema mimi mwenyewe natafuta mtoto kaondoka na baba yake, ndo nawatafuta. Akasema basi twende huko. Walikwenda kule kwa balozi namba 2, ndo nikamkuta mama kampakata mwanangu. Nikamwambia mama, mtoto wangu nani kamleta? Akasema baba yake. Mimi nilikuwa nimelala, akaja kunigongea, kuniita mama, mjukuu wako huyo hapo. Akawa nasikia kamweka pale kizingitini mlangoni. Mama anafungua mlango akamkuta mtoto. Ndio maana nimeamua kuja hapa kwa balozi. Nikamwambia mama, mwanangu mzima? Akasema mzima, naomba nimnyonyeshe. Akasema mwache kwanza, utamnyonyesha tu. Tukabidi twende kituoni. Kwenda kituoni tukaja hapa hospitali. Hospitali tumekuja tena, ametuita kituoni na mama, tukaenda kutoa maelekezo. Ndio hivyo, ndo tukabidi tuje tena, tukarudi na maaskari nyumbani na balozi, tukaanza kutafuta. Tukasema, wakasema ana rafiki, akasema kuna rafiki zake anapoendaga napajua. Kwa hiyo tukabidi tuende pale, tukaanza nikaonyesha nyumba na kuwaga nao, wakabidi pale waanze kuamsha marafiki. Kuna rafiki mmoja anaitwa Mua, anamjengeaga nyumba. Akamwambia mimi nimemwita toka asubuhi saa 4 aje nijengee nimalizie kujenga hapa, ila toka saa 4 sijamuona mpaka sasa hivi, ila toka nilivyoongea naye toka saa 4 mpaka sasa hivi sijamuona. Ndio hivyo tukaanza tukaenda kwa dada yake, tukajua labda kaenda kwa dada yake, tukamkuta dada yake akasema na mimi hajaja huko. Basi tukaamua turudi nyumbani pale kwetu. Tulivyofika pale, basi wale maskari wakaniambia basi wewe pumzika. Nikamwambia hapana, siwezi kupumzika, acha niende hospitali nikamwone mtoto. Wakaambia wewe pumzika tu. Nikamwambia siwezi kupumzika, mwanangu yupo hospitali. Baada ya hapo akamwita mama mwenye nyumba, akaambia bwana wewe pumziki. Ndo akaja balozi akaambia Mama Eliza kaa kwanza. Nikakaa ndani kwa mama mwenye nyumba. Nilipokuwa nimekaa ndani kwa mama mwenye nyumba, balozi ndo anakuja kuniambia Mama Eliza, mtoto wako kafariki.
Pole mwanangu.
Amka mtoto wangu. Oh. Nilikuwa naishi naye nyumbani. Siku ya Jumapili nilikuwa na sherehe ya mtoto pale nyumbani, alikuwa anafanyiwa kipaimara. Sasa ile mchana nilienda kuzungusha samaki na mtoto mgongoni. Saa 12 nikabidi turudi. Nilivyorudi pale, akawa mtoto yupo ndani, alivyokuwa yupo ndani, mtoto akawepo ndani na babake, mimi nikaa nipo nje tu na mama mwenye nyumba yangu na watoto na wajukuu zake pale, na kazi ya kupiga stori pale, sababu watoto walikuwa wanafanyia kipaimara. Hapo ikatoka mtoto anacheza tu ndani vizuri. Wakati tumekaa mpaka saa 2, akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoenda naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni. Nikaambia mama ya nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyo arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nini nimfuatilie? Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili. Ndo nikamkuta huyu mama balozi. Balozi wangu huwa anaongea na simu. Namtafuta hapo Mama Eliza. Akasema Mama Eliza gani? Hapo anapokaa. Kabidi na mimi nikawa napita nikasema mbona ananitaja? Kabidi nirudi nyuma kidogo. Akaambia Mama Eliza mwenyewe huyo hapa. Mama Eliza unaitwa. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna mtoto kaokotwa huko ubalozi wa pili. Nikasema mimi mwenyewe natafuta mtoto kaondoka na baba yake, ndo nawatafuta. Akasema basi twende huko. Kwalikwenda kule kwa balozi namba 2, ndo nikamkuta mama kampakata mwanangu. Nikamwambia mama, mtoto wangu nani kamleta? Akasema baba yake. Mimi kwa nimelala akaja kunigongea, kuniita mama, mjukuu wako huyo hapo. Akawa nasikia kamweka pale kizingitini mlangoni. Mama anafungua mlango akamkuta mtoto. Ndio maana nimeamua kuja hapa kwa balozi. Nikamwambia mama, mwanangu mzima? Akasema mzima, naomba nimnyonyeshe. Akasema mwache kwanza, utamnyonyesha tu. Tukabidi twende kituoni. Kwenda kituoni tukaja hapa hospitali. Hospitali tumekuja tena, ametuita kituoni na mama, tukaenda kutoa maelekezo. Ndio hivyo ndo tukabidi tuje tena, tukarudi na maaskari nyumbani na balozi, tukaanza kutafuta. Tukasema, wakasema ana rafiki, akasema kuna rafiki zake anapoendaga napajua. Kwa hiyo tukabidi tuende pale, tukaanza nikaonyesha nyumba na kuaga nao, wakabidi pale waanze kuamsha marafiki. Kuna rafiki mmoja anaitwa Mua, anamjengeaga nyumba. Akamwambia mimi nimemwita toka asubuhi saa 4 aje nijengee nimalizie kujenga hapa, ila toka saa 4 sijamuona mpaka sasa hivi, ila toka nilivyoongea naye toka saa 4 mpaka sasa hivi sijamuona. Ndio hivyo tukaanza tukaenda kwa dada yake, tukajua labda kaenda kwa dada yake, tukamkuta dada yake akasema na mimi hajaja huku. Basi tukaamua turudi nyumbani pale kwetu. Tulivyofika pale, basi wale maskari wakaniambia basi wewe pumzika. Nikamwambia hapana, siwezi kupumzika, acha niende hospitali nikamwone mtoto. Wakaambia wewe pumzika tu. Nikamwambia siwezi kupumzika, mwanangu yupo hospitali. Baada ya hapo akamwita mama mwenye nyumba, akaambia bwana wewe pumziki. Ndo akaja balozi akaambia Maeliza kaa kwanza. Nikakaa ndani kwa mama mwenye nyumba. Nilipokuwa nimekaa ndani kwa mama mwenye nyumba, balozi ndo anakuja kuniambia, Mama Eliza, mtoto wako kafariki.
Pole mwanangu.